Vipi? Poa, niambie. Ah. Nishakuelewa. Sikiliza, wewe sio kitu cha kulalamika. Wewe pesa imeisha unaongea, baby pesa imeisha hivi na hivi, sasa unaanza kulalamika. Wewe pesa ipo, wewe yani kitu cha kuongea tu vizuri hivi na hivi, lakini sio unaanza malalamiko, haipendezi. Pesa ipo, wewe nishakwambia pesa ipo yani. Yani wewe ikiisha pesa ongea, mimi nakutumia first. Fanya hivyo. Nenda nani dukani kwa Mangi pale, niliacha hela fulani kama 70,000 hivi, kamwambia kupe. Mangi dukani pale. Okay, baadaye.
Vipi bro?
Kama kawaida.
Fresh.
Tupo kama unavyotuona.
Mishemishe zinasemaje?
Ah, mishemishe poa, nimepumzika kidogo hapa.
Naona mambo muruka.
Najua tena ndugu yangu.
Mambo safi kabisa.
Hakuna mambo safi ndugu yangu. Maisha magumu kama unavyoona.
Umekula African bone.
Unajua siku moja moja.
Nakubali. Nakubali. Safi sana.
Nabadilisha muonekano.
Watu waheshimiwa kama nyinyi hamwezi kukosa 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 100,000, 200,000, 300,000.
Ah, wapi ndugu yangu?
Haziwezi kuwasumbua.
Ah. Yaani hizo hela sio kwa msimu huu ndugu yangu. Kwa msimu wa Magufuli. Hela kama hizo tunaona kwenye ma TV, kwenye magazeti.
Sema sasa. Sasa unajua nini kaka?
Mm.
Unajua kitu kibaya mjini hapa kuiba.
Kweli.
Na kitu kibaya ukiwa una ndugu. Yaani unapata majamaa marafiki wawili watatu, mji utaona mchungu.
Ah, lazima uteseke sana.
Mwenyewe unalijua nadhani.
Mimi nalijua.
Yeah. Sasa mimi kwangu na imani huu mji sio mchungu. Kwa sababu nikiwa na matatizo, nikiwa na shida, najua ndugu zangu nani na nani na nani wa kuingilia ile matatizo yangu afeje?
Kabisa.
Yawe naye. Yaani yawe safi. Sasa yaani baba mguu unaouona umetoka Gongo la Mboto.
Mm.
Unaona baba ndala zilivyoishi.
Nimeona.
Yaani mdogo wako hapa nilipo sijanywa maji, sijapata chochote, yani tumbo lenyewe ndani nafukuta fukuta hapa mchai buku tu.
Mhm.
Nikamwone mama ntilie mambo yawe naye.
Nasikia ndugu yangu. Hiyo buku mimi ningekuwa nayo. Yaani midai usingenikuta hapa. Right kabisa, ningekuwa nishaondoka nishaenda kula bata. Buku ni kubwa ujue msimu huu. Yaani kwa mazingira ya buku ni kubwa sana. Kwa hiyo yaani ningekuwa nayo buku usingenikuta hata hapa. Ningekuwa kijiweni huko makahawa nini maana.
Kweli bosi kama wewe unakosa buku boss.
Si unajua? Sio boss, yani hapa nilipo ni mwanangu mimi nina njaa kinoma, yani nina siku toka jana usiku sijala hadi sasa hivi. Yaani hapa natembelea chakula cha jana hapa.
Kweli matatizo.
Kikiisha hicho ndio basi naweza nikazima.
Kweli matatizo anasema huna peke yako, wanayo wengi.
Oh. Yaani ndio hivyo ndugu yangu, yaani hapa unaomba maiti damu.
Basi hamna shida baba, kama huna usijali.
Sina ndugu yangu kuambia sina, amini sina.
Mimi natupingani?
Ningekuwa nayo mimi, yaani hata ingekuwa wapi, hata ingekuwa kwenye kibubu ningevunja leo hii.
Baba.
Jamani, nimechoka.
Usijali baba.
Mambo kaka, sasa hivi.
Safi kwema?
Salama dada.
Safi.
Ehe, niambie.
Sasa nimekukimbilia.
Nikimbilia tena?
Unajua muda umetoka kula pale ulisahau chenji yako.
Mimi tena nimesahau chenji wapi?
Jamani, wewe si ndio umekula pale walinyama pale ofisini, walinyama, maziwa ukabeba na juisi.
Mimi kabisa?
Ndio, nimekufananisha.
Wewe utakuwa hebu niangalie vizuri mimi.
Mimi nimekuwa mwaminifu, ni wewe kaka, nimekuwa mwaminifu, nimekuletea chenji yako.
Acha chako chukua tu.
Wewe ananifananisha wapi nimekula wali nyama? Mimi hapa nilipo njaa inaniuma.
Koso yako.
Kwa kufanya uaminifu kukuleta chenji yako na mimi nimekufananisha.
Lete.
Watu wawili wawili inawezekana mmenifananisha.
Ah, mimi nampa. Najua na wenyewe mimi huko siko, mtamalizana.
Sikilize, wewe kama hela sio yako sio unasema.
Wewe kwa makini hapa mjini. Chenji yangu hii kwa makini. Katafute, tafuta kazi utakufa mjini hapa. Kwenda huko. Lione sasa.
Kwani mtegemea cha ndugu kufa maskini. Mnaotegemea kuja mjini nyinyi mtegemea ndugu.
Na utakufa maskini kweli.